Siku nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha katika maonyesho haya ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni maonyesho ya 17 yanayoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU, wakiwa katika maonyesho haya 17 kwa mwaka huu wa 2022. Basi katika kufungafunga basi kwa maonyesho haya tulitembelewa na ugeni. Ugeni huu ni mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini Tanzania TCU, si mwingine ni Profesa Penina Mlama ambaye alifika katika mabanda mbalimbali kuyatembelea na yeye kutazama nini ambacho kinajiri hapa. Karibu sana mtazamaji.
Kazi kubwa tunaoifanya ni kuhakikisha Watanzania wanakwenda nje ya nchi kusoma kwenye vyuo ambavyo viko recognized na accreditation board za kule, lakini pia viko recognized na Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo hakuna chuo kikuu tunachopeleka mwanafunzi ambacho Tume ya Vyuo Vikuu haijatoa kibali cha kukitambua. Lakini pia tunapeleka wale wanafunzi walio meet eligibility criteria, kwa maana ya kwamba wanafunzi wanaokwenda nje lazima wapate NOC kutoka TCU ili basi zile program na vyuo hivyo sije mbele ya safari mwanafunzi akarudi akajikuta amekuwa disqualified. Lakini nchi tunazodili nazo sasa ni nyingi. Tuna deal na nchi za upande wa Europe karibia zote, tuna deal na Canada, US, lakini tuna deal na Malaysia, Uturuki, Cyprus, Ukraine. Ukraine hawa vijana ndio walikuwa wa kwetu waliorudi. Na kazi kubwa tunaifanya ni monitoring pia, apart na kuwapa admission, kuprocess visa, kuwafanyia pre-departure info kabla hawajaondoka, ni lazima wapate uelewa wa wanakokwenda. Lakini tunawapa mikopo ya elimu ya juu isiyokuwa na riba. Tumeingia mkataba na Amana Bank pamoja na Mwalimu Commercial Bank, lakini anayelipia zile gharama za interest anakuwa ni chuo husika, sio mzazi. Lakini pia wazazi wanapata haki ya kupata maendeleo ya watoto wakiwa shuleni. Kuna watoto hawacommunicate na wazazi ama wanacommunicate na wazazi wrong information. Sasa wazazi wakati mwingine watoto wao wakikwama nje hurudi kwetu, alafu sisi kwa package yetu ya monitoring basi tunawasaidia kuwaeleza information za wale watoto. Lakini mwishoni huwatengenezea platform ya graduation. Tunafahamu kila chuo kikuu kina mamlaka cha kuandaa graduation ya watoto, lakini watoto wanapotoka nje wazazi mara nyingi hawashiriki zile mahafali. Kwa hiyo hapa Tanzania tumewaandalia mahafali. Hata mwaka huu yatakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8. Mabalozi wote ambao Watanzania walienda kwao tunawaita waje, lakini pia wanafunzi waliosoma nje tunawaita na kutana Mlimani City. Then inakuwa ni furaha sasa, lakini ni uzalendo ku encourage watoto wakipata elimu nje warudi nchini kwa manufaa ya nchi yetu pia. Kwa hiyo this is all what we are doing. Na kwa mwaka huu pia tumewakaribisha British Council. British Council hutoa scholarship za Commonwealth, lakini mara nyingi huwa Watanzania wanachelewa kuziapply. Huyu ni staff wa British Council. Kwa hiyo British Council na Global zimeingia partnership kwa sababu sisi ni wawakilishi wa vyuo 154 vya Uingereza. Kwa hiyo mtu anapokuja kwetu maana yake ana haki ama ana nafasi ya kupata hizo nafasi. Lakini tukaambia British Council, kama wanafunzi hawaelewi kuziapply hizo scholarship, simje kwenye maonesho ya TCU, mwaeleze wanategemea kufungua hizo scholarship mwezi wa 8. Sasa mara nyingi huwa zikifunguliwa Watanzania hawajui, ama wakijua requirement zinakuwa ni nyingi, hawawezi kuzicomplete, kwa automatic wanazikosa. Sasa ni bora tuwepo kwenye maonesho ili Watanzania waambiwe, alafu wakielewa wajipange na requirement. Siku pakifunguliwa window ya scholarship wa apply. Kwa hiyo tumewaomba British Council wawepo, watupe pia some scholarship ya vyuo vyao, kwa sababu vyuo vikuu vya Uingereza kwenye upande wa culture wanawakilishwa na British Council, na kwa kweli tunapata hizo scholarship za wanafunzi wengi. Hata wa sasa hivi project ya HIT wengi wahadhiri wameomba UK, na kwa sababu tuna mahusiano na Uingereza kwenye vyuo vyao vyote, vyuo vingi vimetoa scholarship kwa sababu wanaona ni kuisaidia pia serikali yetu. Lakini pia tumeomba mwakani kwenye maonesho haya, tumeomba Iran watuwekee huku banda, China watuwekee huku banda, lakini nchi kama za India watuwekee mabanda. Naamini Watanzania wanaotaka kwenda nje wakikuta mabalozi ama balozi zimo humu ndani, na nadhani ni trust ya ziada, Lakini tutatumia nafasi ya mabalozi kutoa scholarship za ziada kwa Watanzania. Kwa hiyo itakuwa maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu ni pamoja na fursa za scholarship za nchi hizo kutangazwa ndani ya maonesho haya. Kwa sisi tunaona kwa sababu ndio tuna nafasi hiyo na nyinyi mlitupa kibali cha sisi tufanye kazi hii, basi sisi tutasimamia hilo la nje ya nchi ili tuweze kuongeza value na Watanzania wapate nafasi za kuendelea na higher education. Hivyo mama, ndio tunafanya. Mabanda yetu tumeona tusikupitishe yote kwa sababu ni kuanzia pale mabanda yamekwenda mpaka mwisho. Tuna jumla ya mabanda 23. Humu ndani sisi ndio wateja wenu wenye mabanda mengi kuliko waoneshaji wengine, si ndio jamani? Kwa hiyo humu ndani ukiona hapo study in Uturuki, ukienda pale study in Cyprus, ukija huku study in Malaysia. Tunaona viongozi wa nchi wanaongelea transformation kwenye upande wa higher education katika kuchangia economic development ya nchi yetu. Kwa hiyo tumejaribu kuona vyuo vikuu vya nje vina mchango mkubwa na uchumi wa nchi zao. Kwa hiyo tumeona hawa vyuo vikuu vya nje waliopo tuwakutanishe na vyuo vikuu vya ndani waliopo kwenye haya mabanda, ili kesho tukipata nafasi ya dina ya pamoja watueleze Uturuki wao wanatumiaje higher education kuhakikisha inachangia uchumi na ukuaji wa Uturuki. Wahindi watuambie higher education zao zimechangiaje. Inawezekana tukashauriana na vyuo vya ndani na wao wakaona kumbe kwa kutumia higher education kuna possibility ya uchumi wa nchi yetu ukakua.
Lakini na wao wanaweza kueleza vyuo vya ndani, na wao wanaweza kueleza higher education nini
Naam. Wamefanya nini? Imesaidia vipi katika uchumi wa ndani? Ndio hicho tunachotaka, kwamba vyuo vya ndani waseme yes, vyuo vya ndani waseme kwani wanaonaje kuwa higher education imechangia uchumi wa nchi hii.
yani wa share experience.
Afu vyuo vya nje nao watuambie kuna possibility tunachokifanya ndani na wanachokifanya nje ni kile kile, ila tukaamini zaidi wanachokifanya nje ni bora kuliko sisi. Kumbe inawezekana waliwahi kupata uhuru kabla yetu. Kwa hiyo inawezekana tu kwamba na sisi tuko kwenye very right way, na inawezekana in next 10 20 years tukafika kule ambako wao wapo, lakini tukichanganya mawazo yetu na wao inaweza ikawa ni moja ya jambo jema. Hebu tuwaombe wao waanze kutuletea international students kutoka kwao waje ndani, kwa sababu wana wanafunzi maelfu 50, 30,000 chuo kimoja. Kwa kuna uwezekano wakatuletea, kuna uwezekano wakashare na kitu ambacho sisi hatuna ila wao wanacho, na vyuo vyetu vikashare kitu ambacho wao hawana, sisi tunacho, na ikawa ni platform nzuri sana ambayo itatusaidia. Ila kwa sababu ni mwenyekiti, unaweza ukaliangalia kwa hekima zaidi, ukiliona linawezekana kwa utaratibu unaoona wewe ni bora, basi lirekebishe, sisi tutalipokea na tutalifanyia kazi.
Tuwashukuru sana kwa hiyo kazi ambayo najua mmekuwa mkifanya kwa muda mrefu.
Ni kweli, it is true.
Asante sana.
Basi mama, sisi tunakushukuru kwa muda wako na
British Council, una kitu cha kusema?
Sisi tumeshirikiana na Study in UK pamoja na Global Education katika maonyesho haya kuwasaidia wale ambao wanatamani kwenda nje kupata qualification ya mtihani wa Kiingereza ambao unaitwa International English Language Testing System, ambao ni moja kati ya vigezo vinavyotumika kwa watu wanaohitaji kwenda kusoma ama kufanya kazi ama kuishi nje. Lakini sambamba na hayo pia, kama alivyozungumza Mr. Abdul Malik, ni kwamba tumeshirikiana pia kuwapa ufahamu watu juu ya scholarships ambazo zinakuwa zinaratibiwa na British Council. Scholarship mojawapo ni ya Commonwealth, na ndani ya wiki 2 tu kutoka leo hizi scholarships zitakuwa zinafunguliwa. Kwa hiyo katika maonyesho hayo tumeona ni nafuu kuwajulisha Watanzania juu ya fursa zilizopo hapa katika hizi scholarship na ni utaratibu gani unatumika ili mtu aweze kuwa qualified kupata hizi scholarship. Sasa roughly tunakuwa tuna nafasi kama 30 hadi 35, kwa hiyo ndio ni kwa Tanzania ndio. Baadhi zinakosekana kutokana na ile kutokufahamu ya kutokufikia vile viwango vya minimum vya kuweza kuchukuliwa. Kwa hiyo katika hii mimi ninachokifanya, tuna provide platform ya watu kukutana sasa na waratibu wa hizi scholarship ambao sasa kutoka hapo watapata guidance ya namna ambavyo wanaweza kuziapply na kunufaika na hizi fursa za ufadhili wa masomo.
Tunashukuru sana kwa effort Kwa sababu si vizuri scholarship ziwepo afu zisitumike wakati watu wanazihitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hizo initiative zenu.
Asante.
Na tuendelee kushirikiana kwa sababu tunajenga taifa moja.
Tunashukuru sana mama. Kabisa.
Asanteni sana. Kwanza mimi nawashukuru kwa kazi kubwa wanayofanya, kwa sababu wanawapatia fursa wanafunzi wa Kitanzania kuweza kwenda kupata masomo nje ya nchi, kwa sababu ingawaje tuna vyuo vingi, si lazima kuwa kila mtu atapata nafasi ya lile somo analotaka kusoma hapa hapa nchini. Mimi ombi langu kwa Global Education Link ni kuwaomba tu kuwa waendelee na hizo juhudi wanazofanya, na mpaka sasa wanafanya vizuri kwa sababu tuna ushirikiano mzuri sana kati yao na TCU. Wasichoke tu kupanua hizo fursa, na hasa katika kutafuta fursa kwenye nyanja ambazo zitaendana na maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu jinsi nchi inavyozidi kuendelea zinaibuka nyanja mpya ambazo zinahitajika katika maendeleo. Kwa hiyo katika kutafuta hizo degree mbalimbali huko nje, wajitahidi tu kuzitafuta zile ambazo watoto wetu wakizisoma watakaporudi watasaidia kuendeleza nchi yetu katika maendeleo ya kisasa.
Baada ya ugeni ambao tuliweza kupata katika maonyesho haya, ugeni wa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini Tanzania Profesa Penina, lakini pia tulipata nafasi basi ya kuweza kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, ndugu Abdul Malik Molel.
Kwanza nishukuru sana kwa kupata nafasi na bahati ya kutembelewa na mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Vyuo Vikuu Profesa Penina. Lakini katika ujio wake mengi tumejaribu kujadiliana na kumuelewesha nini tunafanya, huduma zetu ni vitu gani ambavyo Watanzania waendelee kutegemea kutoka kwetu. Hata baada ya kuongea naye, fursa mbalimbali ambazo tunaziona kwamba tunazo na tutaendelea kuzileta kwa Watanzania. Kuna mambo ya kuzingatia ambayo sisi tumeyapokea kutoka kwake. Kwanza ni kuendelea kufanya kazi na vyuo vikuu ambavyo vinatambulika na mamlaka za Accreditation Board za nje ya nchi, kitu ambacho tutaendelea kufanya hivyo. Lakini la pili ni kutafuta vyuo vikuu ambavyo ama kuchukua wanafunzi ambao kwa njia moja ama nyingine wanakidhi vigezo vya kwenda kusoma katika programu hizo. Hilo nalo tutaondoka nalo. Jambo la tatu ambalo tumeelekezwa ni kuhakikisha kwa njia moja ama nyingine, basi kama kuna fursa zozote ambazo zitakuwa ni kwa maslahi na kwa manufaa ya taifa letu, ili taifa letu liweze kupiga hatua kwa kupitia mchango unaotolewa na higher education kwa wanafunzi kutoka nje ya nchi, hilo tunaliahidi kwamba kwa kiasi kikubwa tutaendelea kutekeleza na tutahakikisha wanafunzi wanaopitia Global kwenda nje sio tu kwa manufaa yao binafsi, lakini pia wanaelekezwa mapema kwa manufaa ya taifa letu. Jambo jingine ni hizo opportunity mbalimbali ambazo vyuo vyetu vya nje vinaweza kusaidiana na vyuo vya ndani, ili basi kwa njia moja ama nyingine wao kwa maendeleo yao na sisi kwa maendeleo yetu, basi kuweza kuangalia kwamba je, wao wanaweza wakacontribute nini katika maendeleo ya uchumi kwa kupitia higher education kwa ndani ya nchi, ili nalo tunaona tutaendelea kulifanya. Lakini nashukuru kwa yeye kuendelea kututia moyo na kuappreciate kwa kazi ambayo tunaifanya, na sisi kama Global Education Link tutaendelea kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine lile ambalo ndiyo expectation ya Watanzania kuhusiana na usomaji nje ya nchi tutaendelea kutekeleza.